Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tunamshukuru Mungu, tupo Mbezi Beach Garden Hotel na tunamshukuru Mungu, tumekuja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu unaotufuatilia, unaendelea kusubscribe, kulike na kucomment kazi zetu. Tupo na dada yangu hapo, ni mchungaji, mimi mwenyewe ni mchungaji, huyu ni kaka yake, huyu ni dada yangu, na tupo hapo, lakini tuna mengi ya kushauri, tuna mengi ya kusema na wewe, na bila shaka nianze mimi mwenyewe kuzungumza na wewe. Ushauri wangu, Biblia inasema katika Biblia takatifu inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mlemewao na kuteseka na tabu na mateso ya dunia, Yesu atawatua mizigo yenu, ataondoa tabu zenu, ataleta furaha na kicheko na ushindi ndani yenu. Kuna amani, kuna furaha, kuna ushindi katika Yesu Kristo, na ukimpokea yeye ni amani, ni kila kitu. Kimbilia kwa Yesu ili uwe salama, maana huko kuna chemichemi zisizokauka. Yesu alipokutana na yule mama aliyekuwa na wanaume watano, na yule watano sio wa kwake, akamwambia kwamba ni vizuri sana unipe maji. Akawa naomba maji, naomba maji, lakini ikaonekana yule mwanamke anasema mimi siwezi kukupa maji kutokana mimi na ninyi ni vitu viwili tofauti. Lakini Yesu anasema ungelijua, ungenipa hayo maji, mimi nikupe maji ya uzima. Yesu ni maji ya uzima, Yesu ni njia ya uzima, Yesu ni kila kitu kwako. Ukimpokea yeye ni faraja ya ajabu. Ukimpokea yeye the finish of all life. God bless you. Welcome the big miracles of God for you. Yes, tupo na dada. Welcome dada. Ongea na chochote, watu wanakusikiliza na Mungu akubariki. Tupo Dar es Salaam Mbezi Beach.
Mimi pia ninamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo kwa siku ya leo. Ninawashauri ndugu zangu, muokoke, mumgeukie Yesu kwa kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni mkombozi wa wanyonge, ni mkombozi wa watu waliofungwa na vifungo vya adui.
Yeah.
Ninawaalika sana watu wote mnaotusikiliza muweze kumgeukia Yesu ili mpate uzima wa milele.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Amina, ubarikiwe sana. Pia huyu Pastor Nyundo anayeongea ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unaweza kaingia YouTube, ukasubscribe, ukalike, ukacomment na Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, I love you so much. All, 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 wote kwa ujumla nawapenda. Ninyi ni wa thamani sana kuliko kitu chochote. God bless you.